الحمد لله الذي حكم فأحكم وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا أستاذنا ومعلمنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يخشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا Muhammad، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا Muhammad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu Waislamu, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani umesimuliwa ndani ya Suratu Baqara kwa jina lake Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, lakini ukasimuliwa katika Suratul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Na aya nilizozieleza hapa ndo aya zilizosababisha leo tuingie katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe baraka za mwezi wa Ramadhani na tusame makosa yetu, kwa sababu ni wengi tulikuwa nao mwaka jana na tunawajua kwa majina na sura zao na kabila zao. Bila shaka nao walitamania kuingia ndani ya mwezi huu, lakini qudratillahi wa inayatuhu haikuwachagua leo kuwa nasi katika mwezi wa Ramadhani. Sasa leo mimi na wewe kwa mara nyingine, sijui ni Ramadhani ya 20, sijui ya 30, mwingine ya 40, mwingine ya 50. Wallahi kumshukuru Mwenyezi Mungu kima cha chini, hebu tusemeni alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Binafsi nahisi raha leo kuwemo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ramadhani huwa dai yadai ila alkhair. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi linganizi. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi unafanya da'wa, hata unatushinda sisi duaati wa usiku na mchana. Kila leo tunawalingania watu waache batil, hawaachi, lakini ikiingia Ramadhan kila mmoja hayuko tayari kufanya batil. Lakini tunalingania watu wadumu na khamsu salawat, hawasali. Tunatumia njia mbalimbali, makongamano, khuruj fi sabilillah, lakini hawaji kusali. Lakini ndani ya Ramadhani wakati napitishwa kusali, namtania imam, namwambia leo nasalisha Ijumaa au siku za kawaida, tayari Ramadhani ishawaleta watu wake. Na kwa sababu ya da'wa kubwa inayopatikana ndani ya Ramadhani, pia watu wengi mmeendelea kubakia kusikiliza kilma cha Ramadhani. Ndo ujue imma Ramadhan shahru ummatihi sallallahu alaihi wasallam. Kweli mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa ummati wake Bwana Mtume Muhammad, na watu wamefuata mwezi wao. Ni wajibu wetu sasa nasi kuwaeleza yale ambayo yanapatikana ndani ya Ramadhani. Sayyidina Aba Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anasema, fa idha dakhala Ramadhan au fa idha jaa Ramadhan futihat abwabul jinan, au riwaya nyingine futihat au futihat abwabu samaa wa ughliqat abwabu niran wa suffidat shayatin. Kila inapokuja Ramadhan, basi unakuta milango ya pepo yote inafunguliwa kwa ajili ya mfungaji, au riwaya nyingine milango ya mbinguni yote inafunguliwa kwa ajili ya mfungaji, na pazia zote mbovu zile zinaondoshwa, zinawekwa pazia nyingine peponi, na milango yote saba ya moto inatiwa makongwa, makomeo. Sasa hivi motoni kumefungwa. Wasufidati shayatin, na hutiwa pingu wale mashetani waovu, ili waji wasije kuja kuwasumbua waja wake Allah wema ambao wapo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vitu vitatu hivi vinaonesha nahnu fi shahrin la yuadiluhu shahrun akhar, Sisi tupo katika mwezi ambao haufungamani na mwezi mwingine wowote ule. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu. Ukisoma ndani ya Qur'an, ndani ya aya 6666, ndani ya juzuu 30, ndani ya sura 114, baadhi ya ayati zilizoanzia maneno ya ayyuhalladhina amanu zinahesabika, zipo karibia 90 au 80. Ya ayyuhalladhina amanu. Harfu nidaa ziko za aina nyingi, kuna ya ayyuhal munafiqun, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, lakini ya ayyuhalladhina amanu takriban 90 ukizihesabu. Ya kwanza kabisa ilianzia ndani ya suratu Baqara, ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu ndhurna wasma'u walilkafirina adhabun alim. Zilianzia pale ndani ya suratu Baqara mapema, enyi waumini, la taqulu ra'ina, simwambie mtume wenu tuchunge, waqulu ndhurna wasma'u, mwambieni tutizameni, tutizame na muwe wasikivu. Zilianzia pale, zikaendelea zikaendelea mpaka zikaja kukomea katika suratu Tahrim, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Ziliishilia pale hizi. Sasa ukisikia nidaa hiyo ya ayyuhalladhina amanu, imma amrun khairun laqad yurshadu ilayhi wa imma amrun nahyun yunha anhu, basi utakuta ndani yake ni jambo lina kheri. Mwenyezi Mungu, Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur walladhina kafaru awliya'uhum ash-shaytan yukhrijuhum min an-nuri ila adh-dhulumati. Mwenyezi Mungu ni rafiki, ni mpenzi ya wale walioamini. Na hapa Mwenyezi Mungu anaongea na wapenzi wake. Ukisikia Allahu Rabbul Izza anaongea na wewe kipenzi chake, basi fungua masikio ya moyo kabla ya masikio ya maumbile. Linataidhu biha walinakhudhahu ibra. Chukue mazingatio kidogo na uwaidhike na ufanyie kazi na upate faida. Enyi waumini, waumini ni sisi tu hapa tulokaa. Mwenyezi Mungu aongezee nguvu imani zetu, tusemeni amina inshallah. Enyi waumini, ya Rabbi unasemaje? Kutiba alaikumus siyam, kutiba alaikumus siyam, mmefardhishiwa, mmelazimishwa jambo la saumu. Saumu ina maana nyingi, hiya kalimatun mushtarakatun baina maanayaini min maaniha kathira. Ili jambo la saumu lina maana nyingi sana. Maana saumu hiya sumtu anil kalam, hata kinyamazo ile sakatan tawila, kunyamaza kunaitwa saumu. Mama Maryam aliulizwa, umekuja na ujauzito Maryam, umetoa wapi? Hebu tueleze hizi habari. Lakini yeye akawaambia watu, inni nadhartu lirrahmani sauman falan ukallima alyawma insiya, leo nimetia nadhiri ya kufunga, kunyamaza. Kwa hiyo hata kukaa kimya ile inaitwa saumu. Lakini saumu tunayoikusudia sisi sio kunyamaza kusema. Tunakusudia al-imsakum bima'rufin min al-akl, tunakusudia kujizuilia kwenye kujulikanwa kwa chakula na kunywa na matamanio. Hii ndo saumu tunaoikusudia, na hapa ndo imetajwa hapa. Ingekuwa tumesisitizwa saumu ya kunyamaza ingekuwa nyepesi, lakini kutiba alaikumus siyam, Mmelazimishwa kuacha tonge, mmelazimishwa leo usinywe chai na chapati na mandazi na supu, tushazoea. Letee chapati na supu vinakwenda, alafu letee maji baridi. Hivi leo umeacha kwa khiari yako, wala hujashikiwa bakora, lakini ni amri ya Rabbul Izza. Ukifika ile saa 4 tumbo linakuwa joto mpaka useme leo hiki chungu kitapanda hiki, uko hoi taabani. Hili jambo halina usahali, ndio maana Mwenyezi Mungu akasema kutiba alaikumus siyam. Angeweza katika maneno ya Kiarabu angesema hivi, ya ayyuhalladhina amanu kataba alaikumus siyam. Hata angesema kataba ni sawa, lakini maneno yakifardhiwa kwa njia ya kataba ni maneno yenye usahali, ni maneno yenye upole. Kataba ala nafsihi rahma, si unaona kataba. Lakini ikija kwa majuhuli, kwa kutiba, yani furidha, ni kitu anakiita azizun, ni kitu anakiita shaqun, kigumu, kizito. Na ndio maana tashbihi yake Mwenyezi Mungu alivyowaita waumini kwenye mambo ya vita. Si mnajua vita, mapigano, ukisikia alharbun au ma'arakun, vita, basi huwa hamlu silahu ala alkuffar, aldhihabu ila ardhi ma'arakiya imma tantasir wa imma an tastashhid. Khalas, ni kubeba panga, ni kubeba bastola, ni kubeba bomu kwenda Lebanon, kwenda Palestina kupigana. Mfano wake, ukienda kule kuna mawili, hakuna matatu. Imma ukatwe kichwa upate shahada, uwe mujahid fi sabilillah, imma usalimike uwe wewe urudi na intidhari ya kupona. Anasema vitani tantiqul asin, ndo mambo ya vita. Vitani sio kama mpirani, maana mpaka refalia kupiga filimbi, kelele zimezidi, maana piga huko zinakuwa nyingi. Lakini vitani hakuna kelele. Vitani zinafungwa ndimi zetu. Vitani kinachoongea panga katika mimbari za shingo za watu, ta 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 ta, zinatatarika. Sasa vita ni jambo baya. Mwenyezi Mungu sema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumul qital wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an fahuwa khairun lakum wa asa an tuhibba shay'an fahuwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Sasa mnaitwa mkapigane na nyinyi hampendi, lakini unaweza ukachukia jambo ndo kheri yako, ukapenda sana kitu kumbe ndo balaa yako, na Allah anajua, sisi wallahi hatujui. Sasa maneno yale yale alotuitia kwenye vita leo anatuitia katika jambo la saum, kutiba alaikumus siyam. Hapa mnaona kuna usahali hapa, hakuna jambo dogo. Mwenye kitambi, mwenye bodi kubwa, mwenye mafuta, zile siku za mwanzo mwanzo atasa huko kufunga mimi hata sione kitu leo, sijasikia kiu, sijasikia njaa. Subiri siku 5 mafuta yakauke, utatueleza. Ikifika somo ya 20, sasa leo mwezi ngapi? Tumalize tu baba, uko hoi. Je, yule alokonda hata hajaumwa akapungua, hana mafuta mengi mwilini, mpaka sasa hivi ashaanza kutetemeka, ambia la haula, ifunga ni uzoefu tu. Ndio maana watoto wadogo msiwalazimishe kufunga siku nzima. Lakini kuna wengine vitoto vidogo vinatiwa bakora kabisa, utafunga. Haya makosa, sio kuwafundisha kheri. Ad-dinu yusra, dini ni nyepesi. Wala tushaddidu din, usifanye dini ngumu, itawashinda watu wengine na wataichukia. Dini ni sahali. Hata kikongwe msiombee wewe tutakutenga, au mwenye dharura ya kula kajificha huko chumbani huko. Si watu wote wataacha kula, Hii ni ibada ya al-istidad ya mtu ambaye ana uwezo nayo, ni lazima mno, lakini hawezi wakafunga watu wote, kuna watu wengine watapoteza maisha. Mwenyezi Mungu mwenyewe Rabbul Izza, we kama utasema kitu cha mtoto tu hii saumu, Mwenyezi Mungu mwenyewe anaona ni jambo kubwa. Ndio maana anasema kutiba alaikumus siyam, kisha akasemaje? Kama kutiba ala alladhina min qablikum. Sasa kama ni jambo kubwa tutafanyaje? Akapunguza ukali kwamba nyinyi sio peke yenu mnaanza kuanza jambo hili, kama kutiba ala alladhina min qablikum. Angalia kafu ya tashbihi, kama tulivyowalazimisha waliopita kabla yenu. Yaani ukiambiwa jambo fulani keshafanya alikuumi, ukasikia hapa leo bwana, nyumba zenu zitapigwa X, zitavunjwa, halafu itakuwaje? Ndio serikali imeamua hapa mtahama, tahamia wapi? Nsipolipwa itakuwaje? Ambia hata mtaa ule kule Migombani walipigiwa X na akajengewa kule airport, maisha yanaendelea. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Unaona jambo linakuwa halina hamaki kubwa. Kwa hiyo hii saumu hii tutaiweza? Ambia waliopita kabla pia ibada hii walipewa. Ukiambiwa pahala shekhe, hapa watu wanakaba mtaani, ukipita unajua ile roba ya mbao, mtu anafunga kibao hapa, ukipita. Sasa ukishaambiwa hivyo utapita na machare, lakini ukisikia tu fujo unakamatwa, unajua tu zile habari, utaumia tu kukabwa, lakini hupati shock, hupati wasiwasi. Sasa unajua hata ukirushiwa jiwe likakupiga utapunguza ule ubabe wake. Nani huyo ananichokoza? Utajua hao, utaanza mbio mapema kwa sababu ushaambiwa mapema. Kwa hiyo kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyokuwa kabla yenu nyinyi walianzishiwa jambo hili. Nini faida yake? La'allakum tattakun, lina faida, ndo maana anatupa. Allah anasema walaqad karramna bani adama, binadamu amekirimiwa na akaruzukiwa vitu vizuri na akapewa transport ya bara na baharini. Haya mambo mazuri Mwenyezi Mungu anataka ampe, kamtengenezea bustani linaitwa pepo, janna. Sasa kuna baadhi ya vitu anaviambatanisha kwa maksudi ili akakupe pepo. Miongoni mwa vitu ni kuja Ramadhani. Hii kusema la'allakum tattakun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Yuridu Allahu an yazra fi qulubina zar'an ismuhu taqwa, kwa sababu ucha Mungu ndo certificate, ndio jawaz, ndo kitambulisho cha kuingia peponi. Aliulizwa Mtume, akthara ma yudkhilu nnasu aljannata, kipi kitakachowaingiza watu kwa wingi peponi? Akasema taqwa Allahi wa husnul khuluq. Kitakachowaingiza watu kwa wingi peponi ni kumcha Mungu na kujipamba na tabia nzuri. Ucha Mungu wenyewe kwa haraka unakuja ndani ya Ramadhani, yale matendo yake. Lakini mbali ya yote unafanya jambo dogo linahesabika kuwa kubwa. Ndio maana unaitwa ni mcha Mungu. Hata hujajipinda kivile, lakini unaonekana umejipinda kutokamana na matendo yake yana thamani kubwa. Kwa hiyo ukiondoka ndani ya Ramadhani, ndugu yetu, hongera, wala usiogope sana, wala usihuzunike. Kwa hiyo kwenda peponi ni takwa. Takwa iko ndani ya Ramadhani. Wa akthara ma yudkhilu nnasu nnara waliyadhu billah, na kitakachowapeleka watu kwa wingi motoni alfamu walfarju. Niazime masikio yako dakika moja. Tuko ndani ya Ramadhani, wengine washaanza kusinzia. Unajua kwa sababu ya nini? Njaa. Usingizi ni kiumbe cha ajabu, huwezi kukikosa. Hata kama unasafiri utalala. Inshallah kheri, upo ndani ya maji, ukikaa muda mrefu unalala. Unaumwa, unasikia halali huyu usiku, lakini kuna muda unalala. Shekhe, nina madeni, hata usingizi sipati, lakini unalala. Usingizi kidogo tu umeshashuka. Na ukishalala ni alama ya starehe. Wajaalna naumakum subata, umefanya usingizi kwenu nyinyi ni starehe hii. Na usingizi ukipata japo dakika 5 unakuwa attentive, unakuwa na uchangamfu.
Allah asema katika watu wa Badri, idh yughashikumun nuasu amanatan minhu, katika vita vya Badri mko vitani, lakini akakufunikeni na usingizi ili kuwaondoshea machovu. Mtu vitani halali, lakini kwa sababu usingizi ni amri ya Mwenyezi Mungu na ni ubinadamu, wote walilala, walivyoamka ndio wakawa tayari kivita, uchovu umeondoka. Na hapa ukiona saumu umekuzidi, unaomba usingizi ukuchukue. Usingizi ukikuchukua, ile njaa unasahau kidogo, na mara nyingine unaumwa, lazima tumpe dawa za usingizi. Ambia alhamdulillah, hata ningelala. Ukilala ule muda wa kuumwa na maumivu unapita kidogo, hata unajishida nyingi unadaiwa, lakini ukilala unasahau kidogo, si ndio hivyo eh? Wajalna naumakum subata. Kwa hiyo usingizi ni starehe, lakini starehe ya dunia peponi haipo. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanya adhabu yake, la yu'adhibu adhabahu ahad wala yuthiku wathaqahu ahad. Adhabu yake yeye haadhibu mfano yoyote mmoja yoyote kama adhabu yake. Adhabu yake ni madhubuti sana. Wa anna Allaha shadidul adhab. Miongoni mwa adhabu ya mwanzo kaweka moto. Kwanza kaondoa uhai, sorry, kaondoa kifo. Huko akhera hakuna kitu kinachoitwa kufa. Hapa duniani hatari ya binadamu kubwa ni umauti. Ukiteswa sana, mara bwana mfungwa kateswa kafa, ukishakufa hatari imeisha. Lakini adhabu za Mwenyezi Mungu hatari yake. Hata siku moja nilikuwa gereji, kuna mtuhumiwa mmoja alikuwa amekamatwa na polisi. Wakati anapelekwa kituoni, likaa limekuja DCM akajirusha ili asipelekwe kule. Sawa, najua nikishakufa mambo yashakwisha. Lakini bahati mbaya hajafa, ila kavunjwa mguu, dhiki imezidi, dhiki imeongezeka. Kwa hiyo mara nyingine ukifa umesolve baadhi ya mambo, na ninawaonea imani wale ambao wanaojiua kwamba wakapumzike. Huko hakuna kupumzika, utautamani uhai wa kidunia hutoupata, yani huko ni uhai wa kuendelea. Sasa Mwenyezi Mungu akaondosha umauti huko, kisha akaweka adhabu ya moto. Unajua ndani ya moto huwezi kulala abadan, hata ukanyage kaa moja tu la moto, usingizi hauji. Mara nyingine mimi nashangaa, juzi nilikunywa chai. Ile chai kabla sijainywa, wakati namimina kwenye chupa nilikuwa karibu nayo, ule mvuke wake ulinisababisha nilikumbuka moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia Ijumaa iliyopita ahali zangu walikuwa mbali, nikapiga pasi mwenyewe. Wakati napiga pasi, ule moto wa pasi, nikafikiria moto wa Mwenyezi Mungu utakuwaje, ambao moto huu wa dunia umetokamana na huo, umepozwa karibia mara 70 ili upungue tu. Moto ambao umechochewa, waquduha nnas wal hijara, utakuwaje moto wa Mwenyezi Mungu? Macheche yake kama majumba, kaannaha jimalatun sufr wailun yawma idhil lilmukadhibin. Basi Mwenyezi Mungu akikutia katika moto upate usingizi, na ni adhabu madhubuti endelevu. Kwa hiyo akthara ma yudkhilu nnasa nara, kitakachowaingiza watu kwa wingi motoni, alfamu walfarju, fam walfarju, mtu kinywa chake na uchi wake, utupu. Azunatu, wazinio ni wengi, japo ni mtu khamsu salawati. Acha khamsu salawati, mara nyingine ni mtu anajinasibisha na kuitwa sheikh, mwalimu, ustadh, lakini bado utupu haujamsalimisha. Lakini mara nyingine ana wake wanne, sijui asiokuwa na mke itakuwaje. Na katika hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Atakayenidhamini vinyama viwili, kilichokuwa kati ya meno yake na kati ya miguu yake, nitamdhamini pepo. Ukimdhamini Mtume, mdomo wako kuutumia vizuri na utupu wako, pepo inakuelekea. Sasa hapa kati tumeharibu hapa, ndio maana sisi tunashukuru sana ikija Ramadhani tunapona wengi, kwa sababu ar-Ramadhana ila ar-Ramadhan kafaratun lima bainahuma in ijtunibatil kabair. Ramadhani hii mpaka Ramadhani nyingine ijayo au iliyopita ni kifutio cha madhambi hiki, ikiwa ulijiepusha na madhambi makubwa. Ijtanibu sab'a al-mubiqat, jiepusheni na madhambi makubwa yenye kuangamiza. Ashirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Watawalla yauma zahfi, kukimbia vitani. Wa akla riba, na kuwa ile njaa unasahau kidogo, na mara nyingine unaumwa, lazima tumpe dawa za usingizi, ambia alhamdulillah, hata ningelala. Ukilala ule muda wa kuumwa na maumivu unapita kidogo, hata unajishida nyingi unadaiwa, lakini ukilala unasahau kidogo, si ndio hivyo eh? Wajalna naumakum subata. Kwa hiyo usingizi ni starehe, lakini starehe ya dunia peponi haipo. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanya adhabu yake, la yu'adhibu adhabahu ahad wala yuthiku wathaqahu ahad. Adhabu yake yeye haadhibu mfano yoyote mmoja yoyote kama adhabu yake. Adhabu yake ni madhubuti sana. Wa anna Allaha shadidul adhab. Miongoni mwa adhabu ya mwanzo kaweka moto. Kwanza kaondoa uhai, sorry, kaondoa kifo. Huko akhera hakuna kitu kinachoitwa kufa. Hapa duniani hatari ya binadamu kubwa ni umauti. Ukiteswa sana, mara bwana mfungwa kateswa kafa, ukishakufa hatari imeisha. Lakini adhabu za Mwenyezi Mungu hatari yake. Hata siku moja nilikuwa garage, kuna mtuhumiwa mmoja alikuwa amekamatwa na polisi. Wakati anapelekwa kituoni, likali kuja DCM akajirusha ili asipelekwe kule, kwa sababu anajua nikishakufa mambo yashakwisha. Lakini bahati mbaya hajafa, ila kavunjwa mguu, dhiki imezidi, dhiki imeongezeka. Kwa hiyo mara nyingine ukifa umesolve baadhi ya mambo. Na ninawaonea imani wale ambao wanaojiua kwamba wakapumzike. Huko hakuna kupumzika. Utautamani uhai wa kidunia hutoupata, yani huko ni uhai wa kuendelea. Sasa Mwenyezi Mungu akaondosha umauti huko, kisha akaweka adhabu ya moto. Unajua ndani ya moto huwezi kulala abadan, hata ukanyage kaa moja tu la moto usingizi hauji. Mara nyingine mimi nashangaa, juzi nilikunywa chai. Ile chai kabla sijainywa, wakati na mimina kwa chupa nilikuwa karibu nayo, ule mvuke wake ulinisababisha nilikumbuka moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia Ijumaa iliyopita ahali zangu walikuwa mbali, nikapiga pasi mwenyewe. Wakati napiga pasi, ule moto wa pasi, nikafikiria moto wa Mwenyezi Mungu utakuwaje, ambao moto huu wa dunia umetokamana na huo, umepozwa karibia mara 70 ili upungue tu. Moto ambao umechochewa, wakuduha nnas wal hijara, utakuwaje moto wa Mwenyezi Mungu? Macheche yake kama majumba, kaannaha jimalatun sufr, wailun yawma idhil lilmukadhibin. Basi Mwenyezi Mungu akikutia katika moto upate usingizi, na ni adhabu madhubuti endelevu. Kwa hiyo akthara ma yudkhilu nnasa nara, kitakachowaingiza watu kwa wingi motoni, alfamu walfarju, fam walfarju, mtu kinywa chake Na uchi wake utupu. Azunatu, wazinio ni wengi, japo ni mtu khamsu salawati. Acha khamsu salawati, mara nyingine ni mtu anajinasibisha na kuitwa sheikh, mwalimu, ustadh, lakini bado utupu haujamsalimisha. Lakini mara nyingine ana wake wanne, sijui asiokuwa na mke itakuwaje. Na katika hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, atakayenidhamini vinyama viwili, kilichokuwa kati ya meno yake na kati ya miguu yake, nitamdhamini pepo. Ukimdhamini Mtume, mdomo wako kuutumia vizuri na utupu wako, pepo inakuelekea. Sasa hapa kati tumeharibu hapa. Ndio maana si tunashukuru sana ikija Ramadhani tunapona wengi, kwa sababu ar-Ramadhana ila ar-Ramadhan kafaratun lima bainahuma in ijtunibatil kabair. Ramadhani hii mpaka Ramadhani nyingine ijayo au iliyopita ni kifutio cha madhambi hiki, ikiwa ulijiepusha na madhambi makubwa. Ijtanibu sab'al mubiqat, jiepusheni na madhambi makubwa yenye kuangamiza. Ashirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Watawalla yauma zahfi, kukimbia vitani. Wakla riba, na kula riba. Wakla mala alyatim, na kula mali za mayatima. Yote mijidhambi mibaya hii. Hii mijidhambi hii fagio lake ni kuja mwezi mtukufu wa Ramadhani. La'allakum tattakun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Ayyama maadudat. Bahati mbaya sasa siku zenyewe ni siku maalum, siku za kuhesabika. Ramadhani siku 29 ama siku 30. Sasa hivi tu mtaona mwezi umeisha. Faman kana minkum maridhan au ala safarin, mtu akiwa ni mgonjwa au ni msafiri, fa'iddatun min ayamin ukhar, alipe siku nyingine. Alokuwa mgonjwa au msafiri asijitie dhiki, siku nyingine atakuja kulipa. Leo siingii ndani katika kuzichambua hizi, sasa nitaka darasa iwe fupi tu, so na sisi tumetoka mbali tupate kuwahi kuftari, kwa sababu Mtume kahimiza hilo, la yazalu nnasu fil khair, watu hawajaacha kuzitupa kheri kama watafanya haraka kufungua. Pia kuftari nitakiwa mtu awahi mwanzo kabisa, usichelewe ukasema mimi somo hainisumbui. Kuwahi kufuturu pia kuna fadhila yake. Fa'iddatun min ayamin ukhar. Lakini Mwenyezi Mungu akaendelea mbeleni akasema, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ulishushwa Qur'ani kwa ujumla yote, hudan linnas, ikawa ni uongofu kwa watu, na ni mwezi unabainisha katika uongofu. Faman shahida minkum shahra falyasum, ukiushuhudia mwezi funga, ukiwa mgonjwa pumzika. Lengo la Mwenyezi Mungu, yuridu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, kutuletea ibada hii hakusudii kwetu sisi mazito mepesi. Haya, nisikilizeni, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Ramadhani ina maana ya ndani na ina maana ya nje. Hapa nipe sikio lako kwa umakini sana, wallahi nipe sikio. Kuleta ibada ya saumu, yuridu Allahu bikumul yusr wala yuridu bikumul usr walitukmilu liddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum. Mwenyezi Mungu anataka akupeni wepesi. Kuna vifungo hapa vinatakiwa kufunguliwa, vifungo vya madeni. Allah, Mwenyezi Mungu atuondoshe madeni kwa baraka ya Ramadhani. Vifungo vya kimaskini, watu wenye ainun hada, watu wenye macho makali, basi kila ikifika Ramadhani hufungua maisha yao, mapato yao ya kidunia. Naweza nikasema mimi mmoja wao. Namuomba sana Allah, Lakini unaujua mwezi wa Ramadhani una makumi mangapi? Matatu. Awaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu utakun au itkum minan nar. Mwezi wa Ramadhani kumi lake la mwanzo ni kumi la rehma. Kila dakika moja, kila sekunde moja, Mwenyezi Mungu anamiminisha rehema zake kwa waja wake 70,000 kila dakika moja. Mimi ni binadamu, maisha yangu nishawahi kumuonea huruma mtu, machozi yakanitoka nikawa nalia. Markazi hapo kipindi naishi Daima Soko, alikuwepo mama fulani anauza karanga, bibi mtu mzima. Basi kanat shabiha li ummi au ma ummi, yani yule mama ukimtizama alivyo, copyright yake wallahi anafanana na mama yangu mzazi, yani kila nikipita wanafanana. Sasa yule mama ninavyomwona anavyouza karanga, mtaji wake mdogo, basi kila nikipita nahisi kama mama yangu. Basi namtizama, machozi yananitoka, afu naingiza mfukoni, nampa hela, namuongezea ule mtaji. Kila akipita ile huruma ninayoipata mimi wallahi inamsaidia. Huyo alinitoa machozi. Hii ni huruma ya kibinadamu. Siku nyingine nilipita nikataka kugombana na watu nisiowajua, sababu ya huruma tu, rahma. Nilipita Vingunguti pale nikawaona watu wanamteremsha ng'ombe ametoka mikoani kwa ajili ya kuchinjwa. Hawamteremshi kwa huruma, wanaswagwa wale ng'ombe mpaka ile kuteremsha mmoja sio kavunjika mguu, kakatika mguu kabisa, ile kwato ile imekatika, imebakia kiuzi tu inaburuzika. Yule ng'ombe akawa anatetemeka mwili mzima hivi, alafu bado anapigwa na bakora. Sijakubali, kaenda kumkunja yule mtu. Anna Allaha kataba alhasanati wasayiati thumma bayyana dhalika, Mwenyezi Mungu mambo mazuri yote kabainisha. Ahsin kama ahsana Allahu ilaika, fanya mazuri kama Mungu alivyokupa mazuri bwana. Nikauliza huyu ng'ombe kwa nini hachinjwi? Ambia mahali mwaweza akakaa hata siku mbili au tatu bado hajachinjwa mpaka zamu yake ifike. Sema la haula wala quwwata. Nikasema ningekuwa na pesa ningemnunua akachinjwa leo leo ili nimuondoshe hii dhiki. Basi nilimuombea dua Mwenyezi Mungu ampe faraja ng'ombe yule namna anavyoumia. Niliona huruma sana. Na watu wengi hapa kati, hata wewe ushakutana nao, inakuingia ile huruma za kibinadamu mpaka la haula wala quwwata. Nilikuwa na jirani yangu naishi nyumba yake, dada fulani hivi ana mtoto wake, mtoto mdogo, sijui ilikuwa maradhi gani, anaumwa kakonda, anaumwa kama mtu mzima, ile kathira tula nini, ni mtoto mchanga anaugulia. Basi vile anavyougulia wote tukimtizama tunalia. Hizi ni huruma za kibinadamu hizi, huruma, rahma ilinishika. Ubay bin Adi, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliumwa sana mpaka chini ya kitanda chake ndo haja zinapita. Angalia mtu mpaka akijisaidia hapo hapo watu wanamuona. Sahaba wote walikuwa wakipita, ile rahma inawashika, wanaanza kulia, kila mmoja analia. Alafu anawaambia tabukun, mnalia kutokana na hali yangu? Mnalia nini? Msilie, sahaba wa Mtume. Haya yote Mungu kanipa na mimi nayapokea bithiqatin min Allah. Hawa wote wanalia. Mtu mmoja anaitwa nani? Yusuf bin Hajjaj. Hajjaj Yusuf yule aliua watu wengi sana. Siku anakufa anakoroma, anapaparika. Kawaua wafasiri wengi wa Qur'an. Sayyid bin Musayyab kamchinja yeye, mambo mengi kayafanya. Siku anakoroma anakufa, yuko sehemu nzito. Kalla idha balaghati taraqi wa qila marraq Wa dhanna annahu alfiraq waltafat saqu bisaq, miguu yake inaanza kupigana. Mama yake anamwambia, mwanangu Yusuf, utakwenda kumjibu nini Allah? Angalia ulivyochinja Waislamu kwa dhulma, wewe utakwenda kumjibu nini Allah? Anamtizama mama yake, ambia, ya umma, mamangu kipenzi, innal mauta la sakaratin, hali mbaya, usiombe kufika wakati huu, na ndio mwisho na ndio jeuri ya binadamu ishafika. Malaika wamenikusanyikia, kila chenye kunihudhurikia kiko mbele yangu, naiona hayatu barzaghia, nahitaji msaada mkubwa. Sasa mama, ninavyoteseka hivi, ya raiti mamangu kama wewe ulivyonizaa kanibeba tumboni mwako, kwa haya ninayoyapata, ungekuwa na uwezo ungeniondoshea, usingeniondoshea? Ambia wallahi ningekuondoshea. Je, unanihurumia au unihurumii? Ambia napata huruma, tumbo la uzazi linanishika. Ambia basi kama wewe una huruma, hizo huruma zako ongeza mara 70, ndio huruma za Mwenyezi Mungu atansamehe. Mungu ana huruma, anaumia na mimi kuliko wewe. Kisha akatamka shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasul. Na Mtume asema man kana akhiri kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, sio yadkhulu, dakhala aljanna. Maneno yako ya mwisho yakiwa haya, we peponi. Mwenyezi Mungu kamhurumia. Angalia mtu mmoja anaumwa, anaambia watoto wake, nikifa sasa hivi nichomeni moto, alafu leje ivu langu litupeni baharini. Watu wasema tamam, tutafanya hivyo, lakini mbona wasia wako mzito sana? Ambia Rabbul Izza, kuna vitu kanituma na leo nkienda mbele yake sijafanya hata kimoja, akinikamata itakuwa tabu kubwa. Baniani kosa, Mungu kosa. Kwa hiyo nichomeni moto, maiti yangu tupa jivu. Watoto wakafanya vile, jivu likatupwa baharini, Mwenyezi Mungu akalikusanya jivu. Binadamu hajui alla najma idhama bala qadirina ala an nusawiya banana. Basi jivu lote lilivyokusanywa, akahuishwa mbele ya Mwenyezi Mungu mja yule, akakutana na Mola wake bighairi tarjumani, hakuna translator. Mwenyezi Mungu akaambia, haya we baba, imekuwaje umeyafanya haya? Atfaru minni fa aina almafar, unakimbilia wapi we mjanja? Ambia la, kuna shaukan ila Allah wa khawfan min Allah. Mimi shaukan, tamaa, kutamani kuja kuonana na wewe, hiyo tamaa haiko kwa sababu sina nilichotanguliza. Yauma yandhuru linsanu, siku atakaotizama mwanadamu mikono yake imetanguliza nini? Mimi imetanguliza sifru yadaini, nimekula ujana na wanawake na riba, kila dhambi hata ibilisi hajaifanya, wallahi mimi nimefanya. Na sasa hivi narudi kwako, sifru yadaini, sina kitu. Na huko tumeambiwa huma mahallani la lilmar'i ghairuhuma fandhur linafsika ayya dara takhtaru ma lilibadi siwa alfirdausi in amilu wa in khalafta fannaru. Sasa mimi nakwenda motoni, naogopa nikajaribu kukuhepa, nikukimbie na kuogopa ya Rabbi, si ujeuri, si kitu gani isipokuwa hofu. Nitakueleza nini? Mimi nakuogopa, nimekukosea ya Rahman. Angalia Mwenyezi Mungu Rabbul Izza anamtizama. Sasa unasemaje? Wallahi sina cha kusema, lakini hakika nakuogopa, si kwa uadui, lakini nakuogopa, sija kutwi. Angalia huruma za Mwenyezi Mungu, la ghafartu laka wala ubali, basi laqad tasalahana, shakusamehe. Hata hicho kitendo cha kuniogopa kwangu ni jambo kubwa. Angalia huruma hizi, saatu sufur, dakika ya mwisho. Mtu ambia we nenda motoni, nenda. Anakwenda motoni, anageuka, anakwenda, anageuka. Unageuka nini? Nenda motoni, hadhira ishakuamulia we motoni. Anakwenda, anageuka. Ambia kwa nini? Asema Mwenyezi Mungu ni Ghafurur Rahim, ni msamehevu afu ana huruma. Laalla pengine nikahurumiwa, maamuzi yakabadilika. Ambia hebu mleteni. Mpaka dakika ya mwisho bado anatarajia huruma zangu. Mwenyezi Mungu ni Arrahmani, ni Arrahim, la haula wala quwwata.
Arrahman, sisi wote ni madhhar, lakini yeye ni masdar katika Arrahman Arrahim. Sasa hizi rehma za Mwenyezi Mungu ndo maziwa sisi ya kukamua. Wanawachuoni walikuwa wajanja sana kuzikamua rehma za Mungu sana. Kila panapopatikana rehma wanaingia full full. Hizi rehma hizi ndio zilikuwa zikimsababisha Mtume akikesha, tatajafa junubuhum anil madaji khawfan wa tamaa. Kupitia rehma hizi yad'una rabbahum raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Kupitia rehema hizi hawalali hawakeshi. Kupitia rehema hizi ikiingia Ramadhani Mtume anabadilika kabisa. Kupitia rehema hizi walioijua Ramadhani hufungua maisha, kwa sababu maisha haya ya dunia, umaskini ni kama laana mabwana. Ufukara unakutoa msikitini sasa hivi. Watu wanaenda betting, tena anambeti mkewe. Watu wanaingia kasino, watu wanaingia kula riba, hawapendi shida, maisha magumu, njaa zinasumbua. Haya, huu mwaka wa 40 Dar es Salaam, wewe bado mpaka leo unapanga, una maisha wewe? Alokuambia maisha ya kupangisha ni maisha ya Muislamu nani? Dharuriyatil muslim, dharura ya Muislamu ni vitu vitatu: markaban saliha, baitun wasi'a, zawjatan saliha. Maisha ya Muislamu yanayotakiwa hasatan, hata Umar Abdul Aziz alivyopata ufalme wake, la mwanzo kila Muislamu alimpa vitu vitatu. Kwanza, baitun wasi'a, nyumba yenye ramani, kitchen panajulikana, dining panajulikana, sitting room panajulikana, store panajulikana. Wewe uko chumba kimoja kina sifa zote, kipe hicho hicho ndo store, hicho hicho ndo cha wageni, hicho hicho ndo cha kulala. Haya maisha haya wallahi si maisha. Watoto wote wamezaliwa hapo hapo, atakayekuambia nenda na wewe kajitafute, na anaanza kwenda kulala kwa masela zake kwanza. Ukipata wakwe zako unatafuta kwanza mshikaji wa pembeni, bwana na mkwe rafiki yangu nije kulala na heshima zako. Idhlal, maisha magumu hayana mfano. Kazi yako unauza genge la nyanya na lenyewe msingi umekufa. Mwingine hata ilo genge halipo kabisa. Sasa unahitaji kuonewa huruma. Akikuonea huruma we, rais wa muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania peke yake umewini. Yani rais akiguswa na wewe, wewe upendi watu wakubwa wakaguswa. Waumini wakiguswa na wewe umewini, watanyosha zaka na sadaka. Hujawahi kusikia jamani, mzee fulani ndugu yetu muumini mwenzetu kwamba msikiti umeguswa na mimi, alhamdulillah. Mara nyingine hawakuoni mpaka unajitoa kwenye makamera na social media, jamani nyumba yangu imebomoka, jamani tutafungwa, jamani tuna deni. Ndio unakuta huku watu wametuma, huku watu wametuma, watu wamekuona kwa jicho la rehma, na wewe unapata faraja, unakuwa na nguvu. Kidogo ni kufuru. Hapa kwenye simu yangu sasa hivi nimepata message, nimetumiwa na dada mmoja yupo huko nje ya nchi, ananiambia sasa, maalim, mimi nataka niende kanisani nikaombe, nimepata shida, nimeomba kila pahala sijasaidika, niko vibaya kweli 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 kweli. Atakaende kanisani ili akaombe. Sasa huyu ashafikia pahala pabaya. Angalia ndugu zake Yusuf, wakati wanaingia kwa Yusuf akawapokea, akawatambua, lakini wao hawakumtambua. Lakini wakaambia ndugu yetu, ayuhal aziz, bidhaatuna muzdaja fatasaddaqa alaina inna Allaha yajzil mutasaddiqin. Haya maneno aliyaongea mbele ya mahshar, mbele ya umma. Wakamwambia ayuhal aziz, ewe mfalme wa Misri, hatuna kitu tena, hata cha kukila, hata nauli hatuna, huko nyumbani kwenyewe tumeacha vibaya. Fatasaddaqna, pamoja tunamuomba ndugu yetu Ibnul Yamin wa abuna sheikhun, mzee wetu mtu mzima Yakubu, tena kipofu. Lakini mbali ya yote kuna sala jingine limeongezeka, fatasaddaqna, tunakuomba kwa ihsani yako tupe sadaka hata tutie matumboni. Inna Allaha yajzi almutasaddiqin, Mungu anawalipa wenye kutoa sadaka, atakulipa Mwenyezi Mungu. Yusuf machozi alimtiririka mbele, subhanallah, wamefikia hatua ya kuomba sasa.
Damu nzito kuliko maji, inauma. Akaonea huruma na kesi zikaisha pale pale. Akaambia, mnajua mlichokifanya kwa ndugu yenu Yusuf na mdogo wake, mlivyokuwa wajinga nyinyi. Anasema, anta Yusuf, kwani wewe Yusuf? Ambia naam, wa hadha akhi kad manna Allahu alaina man yattaqillaha wa yasbir. Ndio sisi litaka nikutieni ajabu, adabu nikusumbueni, lakini haya maneno yamenigusa. Akapata rahma. Sasa tumtafute yule ambaye anatia rehma kwenye nafsi za watu. Siku hizo mtoto wa Sayyida Zainab radhiallahu ta'ala, binti wa Mtume, akawa anakufa, wa nafsuhu takaaka, nafsi yake ipo katika ile kugonga konga. Akachukuliwa mtoto huyu akawekwa kwenye mapaja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati yupo kwenye mapaja ya Mtume, kitoto ndo kinatokwa na roho. Mtume akakitizama, akaanza kumiminikwa na machozi, akaanza kutua kwa mtoto yule. Sahaba wakamuuliza Mtume, vipi tena? Wewe ndio umetuambia lillahi ma akhadha walahu ma a'ta wa kulla shay'in biajalin musamma ay biqadarin ma'lum. Bwana katwaa na Bwana kapokea, na kila kitu kina kadari yake, mbona unalia? Mtume asema hadhihi rahmatun min Allah, hii kulia kwangu ni rehma inayotoka kwa Mwenyezi Mungu. Yarzuqu man yasha min ibadi, anayemtaka ndo anampa hii rehma. Yarhamullahu minar ruhama, na Mungu anawarehemu wenye huruma. Najisikia huruma mtoto mdogo huyu, kifo hakibagui mkubwa wala mdogo. Mtume akamuonea huruma. Lakini kuna sahaba anaitwa Rabi'atu bin Ka'ab radhiyallahu ta'ala anhu. Huyu alikuwa hana hata kibanda, sisemi kibanda, hata kile cha kujifunika na baridi ya Madina hiyo. Mtume alfajiri anatoka nje, anamkuta sahaba yuko mlangoni, anaambia khudhil ma, ameshika birika la maji, ambia Mtume katawadhe. Saa 9 hii usiku. Mtume pia ala tanam, we mzee hulali, ma indaka baitan kaitaawi ilaihi, au taka kusema huna pa kulala? Ambia ma indi ya, wewe unaniuliza nyumba, ilo shuka sina, hiyo nguo ya kubadilisha sina. Mtume alijisikia vibaya, kumbe nina wafuasi maskini kiasi hichi. Mtume hakugeuka, akampa fursa hata mtoto wake wa kumzaa hajai kumpa. Hii ni rehma. Akampa fursa hata mkewe mpenzi Khadija hajai kumpa. Akamwambia Salma shita, omba unachokitaka, nitamwambia Mungu atakupa, nitaomba kwa vile ninavyoweza na Mwenyezi Mungu atakupa. Niambie unaomba nini? Hiki wala ni nzima, majumba yote yawe yako, unaomba nini wewe? Yani hata maisha ya dunia Mtume anayasikitikia. Wewe sio unasema tu dunia si chochote. Mtizame Mtume anaambia omba unataka nini ili ustirike maisha ya dunia, nyumba, mke mzuri, kipando, hizi ni stara ili umwabudu Mungu vizuri. Wengi wanashindwa kuingia msikitini hivi hawana. Yani mtu anaona muda unkika hapa msikitini, usiku cha kukila hatuna. Nani atamlishia mwenzie familia yake? Siku hizi kila mmoja ya Rabbi nafsi. Akajiambia fanatanabaha ya Rabia, hebu kaa chonjo, angalia fursa ulioipata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia siku hizo kina Abu Jahali wanaona masahaba maskini, wanamwambia Mtume tena, wakipita wanafuka pua, wewe unawezaje kukaa na watu kama hawa maskini wachafu wachafu? Maanake ashabu sufa walikuwa masahaba mpaka nguo zao kwenye makalio zimechanika, kila mmoja akimwona Mtume anajificha nyuma ya mgongo wa mwenzie. Subhanallah, maisha magumu haya. Unawezaje kukaa nao? Hatuslimu sisi watu wenye nafasi zetu mpaka wafukuze, fukuza wote maskini. Allah akamwambia wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadawati wal ashi yuriduna wajha, kaa nao usiwaache hawa. Inna Allaha yuhibbu lahfani, Mungu anapenda wanyonge. Sasa Waislamu, ninachotaka kukisema, ikiwa binadamu kama Uthmani Maiko ana huruma, zinamshika zinamtoa machozi, ikiwa mamako ana huruma, ikiwa mara nyingine serikali ina huruma, ikiwa mara nyingine mashirika yana huruma, ikiwa mara nyingine misikiti ina huruma, sasa Ramadhani 10 la mwanzo, kila dakika moja Mwenyezi Mungu anaminisha huruma zake, rehema zake kwa waja 70,000. Unaonewa huruma kwa kipi?
Kwa kile ambacho huna uwezo nacho na huna pa kukimbilia. Basi kila ikifikaga kumi hili, basi na mimi najisogeza kwa Mwenyezi Mungu, najibembelezesha kwa Mwenyezi Mungu, nataja ahwali zangu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka tu kusumuliwa. Mwenyezi Mungu, Osman Maiko dunia nzima ni mmoja tu, hakuna mwingine. Osman Maiko maskini, Osman Maiko hana mke, hana mbele, hana nyuma. Osman Maiko ni single mother, mama yake mwenye kazeeka ipo kijijini na hata macho yashaanza kufa. Osman Maiko si kipando, hata lile baskeli bovu hana. Hicho chumba chenyewe cha kulipia hakina umeme na kodi inamsumbua. Ya Rabbi, hana kazi ya maana, hakusoma, maskini, kazaliwa yatima, taabani, lakini leo yupo ndani ya saumu. Na kilichomsogeza hapa mihrabu, so alimuona Zakaria alivyoshikwa na mambo alikimbia mihrabuni, alipomuona Mtume alivyoshikwa na mambo alikimbia mihrabuni, na yeye kaja mihrabuni hapa msikitini hapa, ameona hili ni kumi la rehma, anahitaji rehma zako ya Rabbi, nipe maisha nipate wasa wa kukuabudu. Shetani anawatoa watu katika taa na ufukara unawatoa watu katika taa. Huu ufukara na uhesabia ni sehemu ya Ibilisi. Vyote hivi niweke navyo mbali. Na ufukara angekuwa mtu mingemuua tu watu wakapeta. Maisha haya Ramadhan ndo hii. Ukitekeleza sunna unahesabika umetekeleza faradhi. Ukitekeleza faradhi, faradhi 70. Sasa nikikuomba dua, dua zangu zitakuwa mara ngapi? Naomba huruma zako ya Rabbi, kwa sababu mimi ni mnyonge. Kuna kitu Allah anakipenda kuliko kitu chochote, kitu kinaitwa dam'i minadumu, damu, chozi. Mwenyezi Mungu, machozi yako mengi Waislamu. Kuna machozi ya baraka, kuna machozi ya laana, kuna machozi ya kizazi, lakini kuna machozi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuona machozi yanayomhusu yeye. Wallahi, katika vita vya Badr, istastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin. Katika vita vya Badri, Mtume kavaa kitambaa shalali lake, anaomba kwa tadharruan mpaka anatokwa na machozi. Mungu, tukiuliwa sisi hutoabudiwa tena ardhini, watu wachache. Kila akilia kitambaa kinadondoka chini, Sayyidina Abubakar anakibeba, kinadondoka chini, Sayyidina Abubakar anakibeba. Abubakar akaona machozi ya Mtume yanaroesha ardhi, machozi mengi. Akamwambia Mtume, basi ushajibiwa. Kwa sababu ya haya machozi, wallahi ushajibiwa, ushajibiwa. Mwenyezi Mungu, tone moja la chozi linazima ghadhabu zake, linazima moto na mahandaki ya moto. Tone la chozi moja. Hivi brother, na ugumu wa hali, unashindwaje kumlilia Allah kuhusiana na biashara zako wewe? Unashindwaje wewe kumlilia Allah na somo uliokuwa nayo wewe Ramadhani juu ya maisha yako yaliokuwa magumu, ile kesi ambayo kila siku unazungushwa utaka kufu, unashindwaje wewe kulia? Hizi hasadi zote za kuzunguka, unashindwaje ukajitenga pahala? Niluke aya za Ramadhani. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Uhilla lakum lailata siyam arrafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Kataja aya zote za saumu, alafu alivyofika katikati akataja aya hazina mnasaba na saumu, aya za maombi, kisha akatiririka na kuendelea na stori ya saumu. Wallahi Mungu hajasahau tena, Mungu fundi kuongea, hajasahau, ila amekukumbusha we mwenye umaskini endelevu, ila amekukumbusha we yatima uliokosa kukulea, ila amekukumbusha we mwenye kesi na matatizo, amekukumbusha we uliorogwa na kufungwa vifungo, kwamba hii ndo Ramadhani, kwa mwaka inakuja mara moja, usishie hapo hapo. Kaingiza katikati za aya za saumu aya za maombi, akwambie fatanabbaha, kaa chonjo, kwamba thalathatu la turaddu da'watum, kuna watu watatu dua zao hazikataliwi. Miongoni mwao asaimu hatta yafturu, alokuwa na njaa ya saumu mpaka muda wa kuftari. Muda huu dua zinakubalika. Sio kipindi cha kwenda kwa pahala kwenda kucheza karata tukapoteze saumu. Wewe usipoteze saumu.
Andaa maisha kwa mwaka ujao. Wallahi wa billahi wa tallah, mi Ramadhani zote nilikuwa sinaga cha kufuturu. Yani nilikuwa miongoni mwa watu tunaogombania iftari misikitini. Ilikuwa inaniuma sana, hali taabani. Katika wale watu wa kupewa zaka ilikuwa mimi miongoni mwao, na hata sizipati hizo zaka. Nikaona nitumie kipindi hiki cha Ramadhani kujikwamua hali zangu, na Allah amejibu, na bado naendelea kuomba. Unaomba nini? Unajua dua ni jambo kubwa. Hata mambo ya fatwa alipoulizwa Mtume, wayasalunaka anil mahidhi, unaulizwa damu ya hedhi, toa fatwa. Mtume anaambiwa tukul, waambie hivi, waeleze kuhusiana na hedhi. Hedhi ni moja, ni mbili, tatu. Kirahisi tu anatumwa na Mola wake. Fa'taziru nisa fil mahidh hatta yatuhurna fa idha tataharna fatuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Wayasalunaka an dhil qarnain, kuna mtu mmoja anaitwa Dhul Qarnain, wanakuuliza qul, waeleze satlu alaihim minhu dhikra inna makannahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa faatba sababa. Bwana Dhul Qarnain hivi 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 hivi. Qul, unaulizwa kuhusiana na kiyama, waambie hivi. Lakini ilipokuja ishu ya dua, Mungu hajamwambia waambie, Mungu asema najibu mwenyewe. Unaona jambo la dua lilivyokuwa kubwa. Wa idha salaka ibadi anni, wakikuuliza kuhusiana na mimi, basi najibu mwenyewe, nasema fa inni qarib. Na aya hii ilikuja kwa sababu ya bedui mmoja alimfuata Mtume akamwambia, ya Rasulullah, tuna matatizo sisi, tuna njaa, mambo hayaeleweki, hebu nipe taaluma. Huyu Mwenyezi Mungu yuko mbali sana na adainahu, tumpigie kelele, imma qaribun najainahu, au yupo karibu tumnongoneze, hata nkiwa kibla pale nimnongoneze mambo yangu. Ndio ikaja aya fa inni qaribun. Angalia, Mwenyezi Mungu hakusema mimi niko mbali kwa matatizo yako, nipo na desturi ya Mungu katika hadithi kudusi asema ukimfuata yeye anakukimbilia. Allah. Hey. Yaani ukiingia msikitini eti umuombe Mungu unamkuta mapema, sio kama application sijui za kiserikali sijui za mashirika kwamba leo nimeitwa, na ukifika mwambia mkubwa bado hajafika, subiri kwanza. Na Allah ndo mkubwa kuliko wakubwa wote, yeye kafika mapema anakusubiri. Tena mara nyingine anakuita na wewe hata huna hata habari. Usiku, ya ibadi kullukum ja'iun, jamani nyote mna njaa, illa man at'amtuhu, labda nilompa chakula, fastat'imuni, niombeni chakula, fastahaduni, niombeni uongofu, kullukum arin, nyote mko uchi, illa man kasaitu fastaksuni, niombe hata vivazi nkuvike. We huombe umelala. Rabbul Izza anazunguka. Ramadhani kama hii anatafuta kwa lazima, nani nimpachikie rehema zangu, nani unajua shakaza shida, nani hohehahe taabani nimbebe. Usikubali, usikubali. Mtume asema hivi, Rajab shahrullah, Shaaban shahri wa Ramadhan shahru ummati. Rajab mwezi wake Mungu na mambo yake, Shaabani wangu mimi, na ni kweli wake, kwa sababu ndani yake alipewa mambo mengi sana. Lakini Ramadhani mwezi wa umati wangu. Wewe umefaidika na nini na Ramadhani? Inakuachaje Ramadhani ukiwa maskini? Hii dini ya kweli. Allah anasema la tahinu wala tahzanu antumul a'launa, msiwe wanyonge, msinyongeke, msihuzunike, nyinyi mpo watu wa juu. Wewe uko mtu wa juu mpaka leo hata kiatu huna. Wewe utakuwa wa juu wewe? Wenzio ndo wana sauti ya kusema, wewe huna sauti, uko fukara uliokuwa nao, upo wa juu wewe. Umeshika almasi ukajua ni dongo la mchanga, maskini. Maneno yangu kwa leo ndo haya. Tuitumie Ramadhani. Wiki ijayo nikija nitaongeza jingine, lakini kupitia Ramadhani tutapata faida duniani mpaka kesho akhera. Mungu kwa Ramadhani. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya imamul mursalin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Birahmatika ya arhamar rahimin. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.